Ni Celeb Africa TV, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV. Kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kimhusisha mtoto wa mwigizaji wa filamu kutoka nchini Tanzania, namzungumzia Kajala na PFunk ambaye ni producer wa muziki nchini Tanzania, ambapo mtoto wa huyo ni Paula, ambapo toka mwaka jana kulikuwa kuna video ambazo zilitrend kupitia mitandao ya kijamii, lakini baba yake Paula hakuonesha ushirikiano wowote kuhusiana na vitu vyote ambavyo vinaendelea kwa mtoto wake huyo. Na kama tunavyofahamu, PFunk Majani na Kajala sasa hivi hawako tena kwenye mahusiano. PFunk ana maisha yake mengine pamoja na mke wake na watoto wake, na Kajala yupo na mtoto wake ambaye ni Paula. Lakini pa kipindi cha katikati kuna video ambazo zilivuja zikimuonesha Paula ambaye ni mtoto wa PFunk na Kajala akiwa kwenye mahusiano na msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi, namzungumzia Rayvanny, na ikaleta gumzo sana mpaka kufikishana kwenye vyombo vya sheria. Lakini haikuishia hapo. Baada ya muda kidogo zikaibuka rumors nyingi zikimhusisha Paula pamoja na Rayvanny pamoja na msanii Harmonize na mama yake Kajala. Kumekuwa kuna makelele mengi sana kiasi kwamba wasanii wengi wameingilia kati na kusema kwamba watu hawafanyi kazi, wanaingiza kiki. Lakini pia kuna baadhi ya viongozi walizungumzia kuhusiana na issue hiyo, akiwemo waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Innocent Bashungwa akazungumza kwamba anatoa onyo kali kwa wasanii ambao wanaendekeza kiki na sio kufanya kazi. Toka kipindi hiko babake Paula ambaye ni mzazi mwenzie na Kajala, namzungumzia PFunk Majani, hakuweza kuzungumza kitu chochote kuhusiana na Paula. Kauli yake ya mwisho ilikuwa kwamba amejitoa kwenye swala zima la masuala yote ambayo yanamhusu mtoto wake ambaye ni Paula. Lakini siku ya leo ameliweka wazi kupitia kwenye interview yake ambayo ameifanya na kuzungumzia kuhusiana na issue hizo ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa sababu nilishawaambia mwaka jana, sijawaambia kwamba mimi nishajitoa. Na mtu kishajitoa, umesha give up, basi mjue ndio hivyo hivyo. Kwa sababu mtoto anatafuta laana pia, alishaniambiaga mimi wewe sio babangu, basi baki hivyo hivyo, umenielewa eh? So na Kajala sio familia yangu. Bahati mbaya ndio nilifanya uamuzi mbaya, nimezaa na mama ambao sio sahihi kuwa mama au kuitwa hata mama. Ni usu kwa ufupi kwa sasa. Kama mtoto kishakwambia wewe sio baba yake, utafanya nini? Utamng'ang'aniza? Si ana miaka 18, ila na familia yangu nyingine ambao lazima nisimame kama baba, nihakikishe wapate mazingira mazuri, malezi mazuri. Na pia hivi vitu wanavyofanya hao ndugu zetu huko vinaathiri hata hawa, unajua eh? Kwa sababu wanachukulia oh, wadogo zake fulani, hata shuleni wapi, sijui kama unanisoma. Ule uchafu unaotokea kule ina reflect kwa hawa wengine hawa, ambapo sio vyema hivyo. Ni kosa kubwa, kosa kubwa sana. Wametuvunjia sana heshima hawa watu. Mambo nikwambie kitu cha msingi, wewe nikwambie jibu sahihi. Naona maisha sio Instagram. Sehemu ya kutatua shida za kifamilia sio social media. Sijui kwa mijinga ukisoma toa tamko, tamko kama nani? Wewe ni nani nikutolee wewe tamko? Umenielewa? Tamko imeanza kwenye Instagram au sijui kama unanisoma. Huwa vitu vya kifamilia inatakiwa ukae na wazee na wale walioharibu, waliosababisha mazingira sio wale, ndio mnakaa chini kifamilia, sio kuweka kwenye mitandao, vyombo vya habari, vitu kama hivyo. So na wenyewe ni wapuzi, masuala kuvujisha vujisha mavideo na nini hivyo sio sahihi hivyo vitu.
Mimi naitwa Official Mariam, make sure unaendelea kusubscribe kwenye YouTube channel at Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kupata zile update zote ambazo zinahusiana na entertainment pamoja na siasa.